Nyenyekevu kwako, na leo umetamka kuanzia mahali hapa kwenda kwingine. Tumekuwa tayari ni chemchemi ya baraka kwa wengine. Tunakushukuru kwa ajili ya zawadi hiyo ya ajabu ambayo umeiachilia kwa taifa la Tanzania. Tunaminua na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye umempa kibali kutawala taifa hili ambalo ni taifa lako ulilolichagua kwa damu safi na nyeupe. Yako mataifa mengi hawalali vitandani, wanagaragara, Muumba hamie kwao. Sasa nikisema Muumba sio yule mnayemuona kwa macho, maana yeye kwa macho huwezi kumuona, anaishi ndani ya moyo wa kila mmoja. Yaani wanatamani haya yanayotamkwa katika hili taifa yakatamkiwe wapi? Kwao. Lakini baada ya nyie kuja kanisani mkakubali mkiwa na zawadi, basi tumekuwa chemchemi ya baraka. Hicho tu ndicho nilichokuja kutamka, hicho tu. Wale waimbaji wameletwa na hicho, bodi ya kanisa walioko wameletwa na hicho, mimi na huyu mama tumeletwa na hicho. Yaani gharama yote tuliyotumia kutoka kule kuja hapa ni hicho tu ndio tumekuja kutamka hapa, kwamba sasa sisi ni nani? Chemchemi ya baraka kwa wengine, kuanzia Katavi.
Na niwaambie Wanakatavi, baraka hii tuliyoipata sisi kwa chemchemu ya baraka miongoni mwa vituo 300, tuendelee kumwomba Mungu Baba halisi, matokeo yake tutayaona.
Tunashukuru sana kwa mibaraka yote kuanzia Katavi. Hili ni jambo kubwa, ni jambo kubwa ambalo kimsingi watu wanaweza wakaona tu kwa juu juu. Baada ya miaka kadhaa wakianza kuona mafanikio hawawezi kujua kama hiki kitu kilifanyika, lakini sisi tunatambua kwamba chanzo chake ni nyinyi. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kufanya mkoa wetu kuwa chanzo cha mibaraka yote. Vile ambavyo mmekuwa mkiomba, mkiombea nchi, ndivyo vile ambavyo mnaendelea kufanya mikono iwe juu na maadui washindwe kuendelea kufanya jambo lolote lile ambalo ni baya dhidi ya taifa letu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, mnafanya kazi kubwa ya kuiombea serikali, kuiombea taifa, lakini pia kuwafanya wananchi waendelee kubadilika